Kuolewa na mtu ambaye sio Muislamu, amebadilisha dini na amebadilisha dini kwa sababu ya ndoa tu, inaruhusiwa? Ukaolewa na huyo mtu afu then akabadilisha dini akarudi kwenye dini yake, inakuwaje hukumu?
Kuolewa na asiyekuwa Muislamu ni haramu kwa binti wa Kiislamu. Haihesabiki kwamba hiyo ni ndoa, hiyo ni zinaa wanaifanya kwa agizo la Mwenyezi Mungu la Qur'an. Sawa, eh? Binti wa Kiislamu ni haramu kwake kuolewa na asiyekuwa Muislamu. Haya, huyu amekubali kusilimu. Kama amekubali kusilimu, hatumzuie. Si hatuwezi kuingia katika moyo wake tukasema kwa nini amesilimu. Lakini akishasilimu kabla ya ndoa aende kwanza akapate mafunzo ya Kiislamu kama miezi 6 hivi. Sio anasilimu leo alasiri mnafunga ndoa. Hiyo itakuwa sasa kweli kasilimu kwa ajili ya kuoa. Asilimu aende akasome lini amejua Uislamu. Aende akasome, ajue swala inasemaje, shahada inasemaje, swala inaswaliwa vipi. Sawa, aelewe maisha ya ndoa, haki za mume, haki za mke. Akitoka pale ndio anaruhusiwa kumuoa binti wa Kiislamu akishapata haya mafunzo. Na ndio maana watu wanaosilimu kwa ajili ya kuoa, lengo lake akupate wewe tu, na wewe ukamkubalia. Amesilimu leo asubuhi, shehe fulani kamsilimisha. Kwa hiyo ndoa inafungwa dhuhuri. Yani hata kusema ile bismillah hawezi. Sawa, eh? Hajui chochote, yani ni sifuri katika dini. Hata kuoga janaba hajui. Anakuja kuoa. Baada ya miezi kadhaa akishakupata, sasa imeingia katika dini sababu mwanamke ishapata, anarudi katika dini yake. Umeelewana, eh? Kwa hiyo haijuzu, haifai. Na mwanamume akikoa kama akiwa ameshakuwa Muislamu akakoa alafu akarudi kwenye dini yake, anaitwa murtadi, amertadi. Hautakii kuendelea naye hata kwa dakika moja. Yaani ukishajua amertadi tu, fungasha mizigo yako, nenda kwa mzazi wako. Usibaki pale hata kwa dakika moja. Umeelewa, eh? Nenda kwa wazazi wako saa hiyo hiyo. Hakuna ngoja nisubiri nimkinaishe ataelewa, hakuna kitu kama hicho. Tayari umeshakuwa ni haramu kwake akishartadi.